Ziara yangu hapa Benjamin Mkapa ni mwendelezo wa ufuatiliaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, kwenye swala zima la ubora wa huduma za afya. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kama ambavyo tumeshakwisha kusema, ukisema kwenye hospitali hizi za kanda kwa nchi nzima, kwenye hospitali hizi za kanda ametoa zaidi ya bilioni 51.4 kwa mwaka huu tu kwenye eneo la ujenzi. Lakini ukiangalia kwenye hospitali za kanda za mikoa na za taifa zimepelekwa vifaa vyenye thamani ya zaidi ya bilioni 290.9. Maana yake rais wetu kwenye eneo la miundombinu, kwenye eneo la teknolojia na mambo mengine ameshafanya kazi yake, na fedha na kila kitu zimekwenda. Sasa waziri wetu Mheshimiwa Ummy Mwalimu akaelekeza sasa, pamoja na kuwa na infrastructure nzuri, kuwa na vifaa tiba vizuri, ni lazima tusimamie sasa Mtanzania apate ile huduma ambayo inategemewa na rais wetu. Rais wetu anapojenga majengo mazuri, rais wetu anapoweka miundombinu, anapopeleka vifaa vya kisasa, maana yake anategemewa Tanzania wapate huduma bora. Na nimeona huduma zinazofanyika ambazo huduma zingine kwa nchi zilizozituzunguka hazipo. Na mmesikia juzi tu kwamba kwa nchi nzima ikiwepo Mkapa, Benjamin Mkapa, Muhimbili, JKCI na kwingine, umeona kwamba unaambiwa kwa watu wanaotoka nje kwa mwaka kuja kupata kutoka nchi zilizotuzunguka kuja kupata huduma ni zaidi ya 5,000. Na mmeona kwamba juzi tu hapa tumesaini mkataba na Rwanda, Zambia, na naibu waziri wa Malawi amekuja naye kwa ajili ya kusaini mikataba kwa ajili ya kuleta wagonjwa. Maana yake tumetoka wapi? Tumetoka kwenye kwamba sisi na wenzetu waliotuzunguka tulikuwa tunagombania foleni ya watu wetu kutibiwa India. Sisi Tanzania tumekupunguza watu wetu kwa asilimia 97 wanaoenda kutibiwa nje. Lakini sio tu tumepunguza wanaokwenda nje, sisi tumekuwa kimbilio kwa wenzetu wa nchi zilizotuzunguka. Tumekuwa kimbilio kwa wenzetu wa nchi zilizo. Sio kazi ndogo ambayo rais wetu ameifanya kwa kipindi kifupi, kwa miaka miwili tu.